Upande wa mtihani wa kidato cha nne, takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa wa shule 422,388 sawa na asilimia 87.30 kati ya watahiniwa 483,820 wenye matokeo ya kidato cha nne wamefaulu mitihani yao. Wasichana waliofaulu wako 218,174 sawa na asilimia 85.77 na wavulana wako 204,214 sawa na asilimia 89.00. Mwaka wa 2020 ni watahiniwa 373,958 sawa na asilimia 85.84 ya watahiniwa wa shule ndio waliokuwa wamefaulu mitihani hiyo. Hivyo ufaulu wa watahiniwa wa shule umeongezeka kwa asilimia 1.46 ikilinganishwa na mwaka wa 2020. Ubora wa ufaulu kwa kuangalia madaraja waliyopata watahiniwa umechunguzwa na kubainishwa. Jumla ya watahiniwa waliofaulu kwa madaraja ya ufaulu mzuri, daraja la kwanza hadi la tatu, wako 173,422 sawa na asilimia 35.84, wakiwemo wasichana 75,056 sawa na asilimia 29.51 na wavulana 98,366 sawa na asilimia 42.87. Mwaka wa 2020 watahiniwa walikuwa wamefaulu kwa madaraja ya juu ya daraja la kwanza, la pili na la tatu walikuwa 152,909 sawa na asilimia 35.10. Hivyo ubora wa ufaulu kwa matokeo haya ya kidato cha 4 2021 umeongezeka kwa asilimia 0.74. Mchanganuo wa ufaulu wa watahiniwa hawa kwa madaraja mbalimbali daraja la kwanza hadi la nne umebainishwa kwenye jedwali la 8 lililoambatanishwa na taarifa yangu. Zinaonyesha pia kuwa watahiniwa wamefanya vizuri katika masomo mengi ya msingi, ambapo ufaulu wa masomo hayo mengi umekuwa juu ya wastani wakati ya asilimia 55.33 na asilimia 95.58. Aidha, watahiniwa hawakufanya vizuri katika somo la Basic Mathematics ambapo ufaulu wake uko chini ya wastani. Mchanganuo wa ufaulu kimasomo katika masomo yote ya msingi nimeubainisha katika jedwali namba 9 la taarifa litakaloambatanisha na taarifa kuu hii yangu nitakayowapatia.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.